Usiku huu tumepokea taarifa ambazo sio nzuri sana, ni taarifa za kuhuzunisha zikimhusu aliyekuwa waziri wa mambo ya nje wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya tano, lakini pia alikuwa ni mgombea urais kupitia tiketi ya chama cha ACT Wazalendo katika uchaguzi mkuu uliopita. Mheshimiwa Bernard Membe amepata ajali huko mkoani Lindi, amepata ajali hiyo akitokea mji mdogo wa Rondo kuelekea Lindi mjini. Mashuhuda wa ajali hiyo wamesema kuwa chanzo kikubwa cha ajali hiyo ni kwamba gari iliweza kuacha njia baada ya kuweza kupasuka tairi, hivyo tairi la gari lilipasuka, gari ikaacha njia na kupinduka. Lakini msaidizi wa Membe alifahamika kwa majina ya Alan Kilovia, yeye anasema kuwa wote wametoka wazima, Membe na wenzake, na hakuna aliyepata majeraha. Hivyo ni jambo la kumshukuru Mungu kwamba wote waliomo kwenye gari hiyo wametoka wazima na hakuna mtu mwenye majeraha. Hivyo kupelekwa kituo cha afya cha karibu kuweza kuchekiwa afya zao kama kuna mtu ameumia kwa ndani, lakini kwa taarifa za awali zinasema kwamba wote waliotoka kwenye gari hiyo ni wazima. Ni jambo la kushukuru Mungu. Bwana, hii hapa ni Zaro Media, simu ambapo kunakupatia updates na taarifa za muhimu sana. Unachotaka kufanya kubonyeza alama nyekundu chini ya video yako iliyoandikwa subscribe, na kengele, utabonyeza pia sasa labda utaenda mdani.